Na nilikuwa naomba hata kama ukiwa unafanya harakati zako, basi unanitegea sikio lako angalau hata kwa dakika chache tu, chache tu, chache tu, chache tu, na Mungu atakusaidia sana, na Mungu atakubariki sana, na Mungu atakupa neema sana sana sana. Kwa naomba nikaangalia kwenye kitabu cha Zaburi, Zaburi sura ya 41 mstari wa 5. Zaburi sura ya 41 na ule mstari wa 5. Andiko linasema hivi: adui zangu wananitaja kwa maneno mabaya, atakufa lini huyu jina lake likapotea? Inasema hivi Zaburi 41 mstari wa 5, adui zangu wananitaja kwa maneno mabaya, atakufa lini huyu jina lake likapotea? Mpendwa, kwa majina yangu kamili mimi naitwa mjumbe wa Bwana na nimekuletea ujumbe kabisa, ujumbe kabisa. Naitwa mjumbe wa Bwana na natumika Nyambazobe, yani Gora kule kwa juu. Gora, ukipanda boda boda tu ukiwaambia nipeleke Gora, ni moja kwa moja wanakupeleka. Kwa mimi nimekuletea habari njema ya ufalme. Mungu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, nakushukuru kwa ajili ya watu wote, nakushukuru kwa ajili ya baba, ya mama na kijana na mtoto. Tunazo habari njema za ufalme wako Jehova Mungu, naomba unipake mafuta mabichi, ukanene sawa sawa na mapenzi yako unavyotaka ifanyike. Siwezi nikanena kwa shauri langu mimi, bali nena Bwana kwa mapenzi yako yatimie. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, mwana wa Mungu aliye hai, naomba na kushukuru na kuamini, amen. Wapendwa, habari njema za ufalme hizi tunazileta kwako jioni ya leo. Maandiko yanasema ya kwamba tumesoma kwa kitabu cha Zaburi. Inawezekana kweli kwenye maisha tunaishi sisi ni wanadamu, lakini kuna watu ambao wanatuwazia kinyume na maisha yetu, na kweli tunaishi tunafanya biashara, lakini kuna watu ambao wanawaza kukudondosha kila wakati, na kweli kuna mambo nayafanya na stawi yanaendelea, lakini kuna watu ambao wanapanga kinyume na maisha yako. Nimekuja na neno ambalo nasema kabisa, adui zangu wananitaja kwa maneno mabaya, alafu hajasema kwa maneno mabaya tu, andiko linasema ya kwamba atakufa lini huyu jina lake likapotea. Haujajua ya kwamba ni nani ambaye anakutaja kinyume jina lako likapotea. Haujajua kwamba ni nani ambaye anawaza ufe jina lako lipotee. Haujajua kwamba ni nani ambaye anawaza watoto wako kuna siku watapotea. Hujajua kwamba ni nani ambaye anawaza utoke barabarani kwenye biashara zako. Na mimi nimekuletea katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, kuna Mungu mwenye nguvu ambaye ukimwamini jioni ya leo atakupa matumaini. Hata majina yako akikutaja vibaya bado itagonga mwamba, kwa maana imeandikwa, yeye ni mchungaji wetu, hatutapungukiwa na kitu. Katika malisho majani mabichi atatulaza, kando ya maji ya utulivu atatuongoza. Yesu Kristo yupo kwa ajili ya kukupa tumaini jipya. Yesu Kristo yupo jioni ya leo kwa ajili ya kukulinda. Ni nani anayekutaja ili jina lako lipotee? Nimesema adui zangu wananitaja kwa maneno mabaya. Kuna wewe kabisa na uhakika, kuna maadui ambao wamejificha. Wewe kabisa kuna uhakika, kuna mapepo ambao wametuma kwa ajili ya kushambulia. Na mimi nasema jioni ya leo ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kila silaha ambazo zimepangwa juu ya maisha yako lazima ziteketee na kuangamia. Ni zaidi ya kusema hivyo. Andiko linasema hivi, adui zangu wananitaja kwa maneno mabaya, atakufa lini huyu jina langu likapotea? Atakufa lini huyu jina lake likapotea? Yawezekana unatajwa kwenye mizimu, yawezekana unatajwa kwenye miungu, yawezekana umepelekwa jina lako kwa waganga wa kienyeji ili wewe mambo yako yaharibike. Na ndio maana kuna wakati hata kama tukipata pesa matokeo hatuyaoni, maana yake ni nini? Kumbe kuna mtu ambaye anataja majina yetu vibaya ili sisi tupotee. Na ndio maana kuna wakati hata kama ukifika kwenye familia yako amani bado inakuwa haipo. Maandiko anasema ya kwamba adui zangu wananitaja kwa maneno mabaya, na mimi nasema yoyote anayetaja kinyume na ndoa yako lazima na kusambaratika, ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Amen.
Nimekuletea jina lipitalo majina yote. Kama jina lako nalitaja kuzimu, kuna jina la Yesu Kristo wa Nazareti ambayo litatolewa kuzimu. Kama jina lako analitaja kwenye miungu, kuna Yesu Kristo atabatilisha mashauri ya maadui.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mtunga mashairi anasema adui zangu wananitaja kwa maneno mabaya, walikuwa wakimwona tu wanaseka, hey, tutamuona kama atafaulu, ameleta tena sijui nini, tutamwona tena kama ataendelea.
Mimi nasema yoyote anayetaja kinyume jina lako afe yeye kabla hujafa katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Yoyote anayenena kinyume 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 aharibikiwe yeye katika jina la Yesu Kristo. Imeandikwa, kila silaha yoyote inayorushwa juu ya maisha yako haitafanikiwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Amen.
Maandiko anasema hauhitaji kujipigania vita, bali vita ni vya Bwana. Usihangaike kwenda kwa waganga wa kienyeji. Kuna Yesu Kristo ambaye atakupigania na utafaulu bila kujua wao umetokaje, kwa sababu kuna Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Amen.
Wote wanaokutaja kinyume jina lako, Yesu Kristo amekuja kukuokoa leo. Nasema kuna Yesu Kristo mwana wa Mungu. Ukimpokea Yesu Kristo jioni ya leo, watu hawatakutaja tena, hawatakutaja tena kwa maneno mabaya. Ukimpokea Yesu Kristo, hata kama kuna mambo ameyapanga yaharibike kwenye maisha yako, hayataharibika tena. Hata kama kuna watu wamepanga ndoa yako iharibike, haitaharibika tena. Haleluya!
Amen.
Unajua bwana, kuna wakati mwingine andiko mimi waga linanitia moyo sana ninapokuwa nakutana na zoruba mbalimbali kwenye maisha, ninapokuwa nakutana maadui wananitaja kwa maneno mabaya, na mimi nasema Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu, nimwogope nani? Bwana ni ngome ya uzima wangu, ni mhofu nani? Watenda mabaya waliponikaribia wanile nyama yangu, watesi wangu na adui zangu walijikwaa kaanguka. Jeshi lijapojipanga kupigana na mimi, moyo wangu hautaogopa. Vita vitaponitoka hata mtaini. Kuna Yesu Kristo mwana wa Mungu. Hata kama kuna vita vitakuja juu ya maisha yako, Yesu Kristo atakutetea kwenye maisha yako. Yesu Kristo atakutetea kwenye familia yako. Sikiliza, nisikilize kama vile unisikilize, lakini siku yakikupata utanisikiliza.
Amen.
Amina.
Utasema kuna mtu alikuwa anaongea hajakupata, lakini na siku yakikupata utakumbuka.
Amen.
Na muikumbuke sana tarehe ya leo. Adui zangu wananitaja kwa maneno mabaya. Kuna watu uamini usiamini, hawataki wewe uwe pale ulipo. Kuna watu amini usiamini, hawataki wadumu kwenye familia yako. Kuna watu amini na usiamini. Hivi unafikiri napokuwa nasema adui zangu wananitaja kwa maneno mabaya, alikuwa ni mtu ni nani? Haleluya!
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amina.
Haleluya!
Amen.
Biashara ni ile ile, lakini kuna mtu anafilisika, mwingine anaendelea. Watoto ni wale wale. Kuna watoto wengine wanavuta bangi, yeye watoto wake wanasoma. Haleluya!
Amen.
Nami nasema kwa jina la Yesu, somo ni lile lile, watoto wako ni kama vile waendi shule. Kumbe kuna nami nasema kwa jina la Yesu, wote wanaokutaja kinyume cha maisha yako, Yesu ameshambulia na kuangamiza katika jina la Yesu Kristo. Amesema mtahitaji kupigana vita, maana vita ni vya Bwana. Amesema mnaowaona leo hamtawaona tena. Lakini nasema katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, wote maadui wale ambao unawaona, wale unaowasikia wanakutaja kwa maneno mabaya, atawaangamia na kusambaratika, na katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Haleluya! Kama kuna mtu ananielewa jioni ya leo, kama uko tayari kwa ajili ya kumpokea Yesu Kristo kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, akupiganie vita vyako.
Amina.
Hauhitaji kupigana vita tena, hauhitaji kutafuta mchawi ni nani. Wewe ni kumtafuta Yesu Kristo tu, wewe ni kumtafuta Bwana wa mabwana tu, wewe ni kumtafuta Bwana wa mabwana, muumba mbingu na nchi, muweza wa yote. Atabadilisha mambo, atabadilisha mashauri yao.
Amen.
Nisaidie kusema amen.
Amen.
Amina.
Nisaidie kusema amen.
Amen.
Yesu anatupenda sana na kukaribisha jioni ya leo kwenye mwaliko huu wa kumpokea Yesu Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, alete matokeo kwenye maisha yako, alete mabadiliko kwenye maisha yako, alete mtazamo mpya kwenye maisha yako.
Amina.
Wamekudharau vya kutosha, nataka Mungu sasa akupe heshima yako. Biblia inasema, tumesoma, adui zangu wananitaja kwa maneno mabaya. Nataka tuwakane jioni ya leo. Kama kuna watu wanataka tuombe pamoja, karibu. Kama kuna watu wanataka tuombe pamoja, karibu. Adui amesema, Mungu amesema kwamba hivi, adui zako wote wanaokutaja kwa maneno mabaya, Atakufa lini jina lake likapotea? Kama kuna watu, kama kuna vitu ambavyo unaona kuna vitu vimeshindikana, basi Mungu anataka kusaidia jioni ya leo. Kama uko tayari kwa ajili ya kuomba pamoja jioni ya leo, karibu. Mimi ni jambo langu, mimi kazi yangu ni kutamka tu, lakini Mungu atafanya kitu. Basi naomba tuombe pamoja jioni hii sala hii. Sema: Bwana Yesu, nakuja mbele zako, Mimi ni mwenye dhambi.
Bwana Yesu, nakuja mbele zako. Mimi ni mwenye dhambi.
Baba, ninaomba, futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, Andika jina langu kwenye kitabu cha uzima, Katika jina la Yesu.
Baba, ninaomba, futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu. Andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Katika jina la Yesu.
Baba nisaidie, Baba nitunze, Baba nilinde, Baba nifanye kuwa mwana mbele za Baba, Katika jina la Yesu, Katika jina la Yesu, Katika jina la Yesu.
Baba nisaidie. Baba nitunze. Baba nilinde. Baba nifanye kuwa mwana mbele za Baba. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Nakushukuru na kukuamini.
Nakushukuru na kukuamini. Amen.
Amen.
Nami sasa naomba kwa ajili yako Baba, katika jina la Yesu Kristo. Mungu, naomba utegemeze watoto wako wa kiume na wa kike, wape neema yako Bwana, wastawishe, watawale katika jina la Yesu. Tawala kazi zao, biashara zao, tawala safari zao, njia zao, tawala mipango zao, tawala popote wanapoenda na kuingia, tawala nyumba zao na watoto wao katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu, tunza biashara zao, walinde watokapo na waingiapo. Umesema utawaagizia malaika zako, watawalinda katika njia zao zote. Baba, wategemeze, wape neema na kuwastawisha, ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Wewe ni Mungu mwenye nguvu, ni Mungu mwenye uweza. Linda familia zao, linda anga, linda biashara zao, wape neema, wape wepesi, wafungulie malango Bwana, wategemeze, maana wewe ni Bwana zaidi ya Bwana, maana wewe ni mkuu zaidi ya wakuu, wewe ni mfalme wa wafalme, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu wafunike, walinde kwa damu yako, ni katika jina la Yesu Kristo Bwana mwokozi wa maisha yetu, amen.
Amen.
Kwa majina yangu mimi naitwa 72 72 66 49, na Mungu akubariki sana.